Tumalizie Kurasa kwa hili. Waandishi wa habari mkoani Mtwara wametakiwa kutumia taaluma zao kuibua, kuhoji usimamizi wa matumizi ya fedha za serikali, mfumo wa uwajibikaji kwa jamii katika usawa na haki ili kuleta chachu tija katika kazi zao. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa shirika la Mlango wa Matumaini kwa Wanawake na Vijana Tanzania, Clemence Mwembeki, katika mafunzo ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari na kuwa mahiri na kuhoji upatikanaji wa huduma bora za afya, maji na elimu kwa jamii.
Waandishi wa habari ndio watu pekee ambao wanaweza kubaini changamoto, kuzipazia sauti, ndio wanawawalisha wananchi, ndio wanachukua taarifa kutoka chini kuzipeleka juu, kutoka juu kupeleka chini. Kwa ni kiungo muhimu tunapozungumzia uboreshaji wa huduma kama elimu, afya na maji. Lakini zaidi ndio watu ambao wanaweza kufanya kazi ya kuomba ufafanuzi, udhibitisho na uhalalisho kutoka kwa watoa huduma na wasimamizi wa huduma na shughuli mbalimbali za maendeleo kwa upande wa serikali na viongozi wa wananchi. Hivyo tunaamini siku ya leo ambayo tumeiandaa kwa ajili ya waandishi wa habari kujifunza mfumo wa ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii kwa ujumla unaenda kuongeza chachu na tija kwenye kazi zao.
Huduma ya maji inapatikana 100% masaa 24. Lakini pia tunatibu maji, ambapo kwa mujibu wa sheria maji wanayotakiwa wapate wananchi ni maji yaliyo safi na salama. Changamoto inayokuwa inajitokeza wakati mwingine wananchi wakiona ile rangi ya dawa wanakuwa nadhani ni uchafu wa maji, lakini na ile harufu. Lakini lengo ni kuwalinda dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza kawa ni magonjwa ya matumbo, ili kuweza kulinda afya zao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni David Gumbo. Asante kwa kuichagua EATV.